Ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu tena kwenye kipindi hiki ambacho tunazungumzia matoleo, ikiwa ni mfululizo wa vipindi vingi ambavyo tumekuwa tukivirusha kutoka katika studio hii. Na siku ya leo niko tena na Mwalimu Joniphat Erasto Kakiziba ambaye anaendelea kutufundisha katika suala la sadaka na matoleo kwa ujumla. Na leo pia na swali, ndugu mtumishi wa Mungu Mwalimu Joniphat Kakiziba, leo ninalo swali juu ya utoaji na sadaka na fungu la kumi. Je, Biblia imeweka mfumo wowote juu ya matumizi ya sadaka au na fungu la kumi? Maana kwa sehemu kubwa, kwa jinsi nilivyokuwa nafahamu na bado ambavyo niko nafahamu mpaka sasa, ni kwamba sadaka na fungu la kumi ni kwa ajili ya mchungaji kuvitumia. Je, kuna namna yoyote ambayo Biblia imeweza kuelezea sadaka na fungu la kumi zitumikeje? Na je, ukiachana na sadaka na fungu la kumi, kuna sadaka zingine ambazo zinatolewa kama sadaka ya ujenzi, sadaka sijui ya kumtegemeza mchungaji, zipo nyingi. Natamani tuchanganulie kutokana na namna Biblia inavyozungumzia hizo sadaka. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Hapa sasa umeniuliza swali ambalo nijibu kibiblia tu, nisijibu kiwizi hao wanaoiba watu, wanaoibia watu, si ndio hivyo?
Yes. Yes. Yeah.
Haya, sasa ngoja nikujibu kibiblia. Sasa nitakujibu kwenye maagano matatu kwa sababu Biblia ina maagano kama matatu hivi. Agano la kwanza nitakalo kujibu ni la Adamu na Mungu mpaka kwa Musa, kama nilivyosema kwamba kipindi kile unatoa unavyojisikia, na kipindi kile chote mtumiaji wa zile sadaka alikuwa Mungu, hakuna kuhani. Yaani kutoka Musa unanisikia? Kutoka Adamu mpaka wakati wa Musa hapakuwa na anayekula sadaka isipokuwa nani? Na ndio maana sadaka ilikuwa inatolewa ni moja tu ya kuteketezwa. Yaani unachukua kondoo wako unampiga moto mpaka ateketea, anabaki na majivu. Hakuna anayechukua chochote hapo. Halo? Sasa ni nani aliyeanzisha za kuliwa hizi? Hizi zinazotakiwa tule sisi wachungaji. Wakati wa Musa, hata Nuhu alipotoka kwenye safina, hatusomi popote kwamba sadaka yake ililiwa na kuhani. Yaani mnufaika wa sadaka wa kwanza kwenye kipindi cha Adamu mpaka Musa, sijui unaelewa Pastor Kaleze, anayenufaika ni nani? Mungu tu. Yaani haruhusiwi mwingine kula. Yaani yeye alikuwa anasosomola kila kitu. Kwa hiyo kama ni Kaini, kama ni Abeli, wanatakiwa wazichukue, wapeleke kwenye madhabahu, kwenye mwamba, kwenye nini, wazichome pale, zifanyeje? Ziteketee. Kwa hiyo yeye Mungu atakula zote mwenyewe. Hapakuwa na kuhani aenjoy. Sasa ikaja Mungu akaanzisha wengine sasa wanaotakiwa kukaa kumhudumia. Kwa nini Mungu alianzisha makuhani? Hili ndio swala la msingi sana. Kilichomsukuma Mungu aanzishe makuhani ni nini? Dhambi iliongezeka na watu wakashindwa, shughuli zikawa nyingi. Shughuli zikawa, yani watu hawa binadamu hawa unaowaona hawa wote hawa na wewe ukiwemo na wengine, kukaa kanisani siku zote mbele za Mungu watakufa njaa. Na apatikane mtu sasa atakayekuwa anawawakilisha wenyewe badala yao. Sasa ataishije? Kitendawili kiko kwenye kitabu kile cha Ezra sura ya 10 na Nehemia sura ya 10. Ukisoma yale maeneo utapata picha. Yaani ndicho chanzo cha kuanzishwa makuhani. Hawa makuhani hawakutakiwa kama kusingetokea ile dhambi ya Kaini na Abeli, kama isingetokea, visingetokea hivi. Yaani wewe hapo ulipo rafiki, ungempendeza Mungu, ungechukua ng'ombe wako, unapeleka, unajenga, unamchomea, anaenjoy we bwerere. Ukitaka ujue, muulize Ibrahimu kuhani wake alikuwa nani? Sasa alikuwa anatengeneza madhabahu mwenyewe, alafu anakachoma Kaisaka juu. Akichoma wale kondoo juu, nani anamtolea? Sikiliza, Ibrahimu hajawahi onana na kuhani kasoro ukimuondoa Melkizedeki.
Hata Melkizedeki naye alipewa fungu la 10 tu. Hatusomi pengine ambako Melkizedeki alikwendaka kuchukua sadaka za Ibrahimu. Uliyaisoma? Pastor, nisikilize vizuri. Yaani Ibrahimu mara ya mwisho kutoa sadaka kwa kuhani ni Melkizedeki. Basi sura ya 14 kitabu cha Mwanzo. Lakini baada ya hapo Ibrahimu alimtolea sana. Soma, akajongea, akaijenga madhabahu. Hata ndugu yetu Yakobo kabla Lawi hajatengwa na Musa kwenye agano la kale, Yakobo yeye ndiye alikuwa mtoaji, ndiye alikuwa kuhani, ndiye alikuwa mtoa sadaka. Yaani anazitoa yeye na anazipeleka kwa Mungu. Maana yake sadaka pekee ilikuwa inatolewa. Hapakuwa na mbuzi, hapakuwa na sadaka zaidi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kwa hiyo moyo unaokufurahisha kwamba sasa hapa nampa kizuri. Soma vizuri, kuzaa kwa Sara ni zao la fikra ya nani? Ya Ibrahimu. Wamemtembelea wale malaika pale, Yesu anakwenda kuteketeza Sodoma. Ibrahimu akasema, ninyi watu wa Mungu mmenifikia, siwezi nikawaacha hivi hivi. Kwa hiyo tafuteni kondoo mzuri mwororo, aliye mdogo mdogo, ambaye mifupa yake sio migumu na nyama ijawa ngumu, ndapikiwe. Anachojisikia mtu kumpa Mungu. Ndio maana agano jipya na agano la na kile kipindi cha kinadamu ni kitu hichi, ni kitu kimoja, ni agano la, ni neema tu. Yaani eti you feel to give, unachojisikia ndio nampa. Haka ndo kamepiga chenga watu wengi. Na hapa ndio ilikuwa tutakwenda huko mbele mtaona. Kwa hiyo wanapokwenda kumpa wao, hapakuwa na makuhani kipindi hicho. Makuhani wameanzishwa na sheria ya Musa kwenye agano la Sinai. Baada ya Mungu kuwapeleka watu mtumwani wakakaa miaka 400 wakasahau habari za Mungu. Na ndio maana Musa anapokwenda kuwafuata watu kuna process na anamhoji Mungu, we mzee, hawa watu wameshakaa huko miaka 400 hawajui chochote, hata hawakujui, itakuwaje? Itakuwaje? Na kumbuka hawa watu wakiwa Misri walikuwa wanaabudu miungu ya wapi? Ya Misri. Kumbukumbu za Mungu zimeisha, hazipo. Nini kifanyike? Kwa hiyo Musa anapotoka nao huko anafika jangwani, Mungu anaseti. Na ndio sababu Mungu anapowachukua Misri hawapi masharti. Yaani Mungu angerogwa siku ile wanawaambia tuondoke, akawaambia hamtafanya hiki, hamtafanya hiki, nakwambia hawasingeenda. Zile sheria hawazijui. Ni lazima wachukue kwanza wawe miliki yake, awapangie sheria. Waliwahi kupangia mchumba wako sheria kabla hujamuoa? Unaweza? Hakuna mwanaume duniani hapa aliyempa taratibu za kuishi na mke wake kabla hajamuingiza nyumbani. Hawa wanawake hawa sheria wanazikutaga wapi? Ndani. Na sisi vile vile, ndio maana mnaitwa wake wa Yesu. Mnamuingia Yesu bila shida. Mkifika taratibu zinaanza. Kwa hiyo Mungu akapiga mahesabu. Sasa hapa ili hawa niwe nao, cha kwanza niwachukue niwalete mpaka napoweza kuwamiliki. Niwafanyeje? Niwape ofa zote. Kwa hiyo kutoka Misri alitumia ofa, anawapiga wenzake na giza, wenye wanaenjoy kwenye raha ya mwanga. Huyu ndo Mungu sasa ametupa na mwanga. Ndicho kinawakuta warokole. Yaani ukiokoka, mwanzo wa kuokoka kwako, mwanzo wa kuokoka kwako. Yaani kama umeokoka leo, ukiomba kitu kesho kinatolewa. Ukiomba kesho kutwa majibu yanatoka. Fuatilia. Yaani wakati wa wokovu mara mwanzo mwanzo pale Mungu anakujibu kila titi for tati. Anakuzoeresha alivyo mwema. Baada ya miaka mitatu unaweza ukapiga magoti Januari mpaka Disemba hajajibu. Anataka sasa uanze kujitegemea kumsikiliza yeye. Mungu ameahidi kuwa nasi siku zote, ila hajawahi kuahidi atatujibu kila kitu. Ameahidi kuwa na sisi siku kila mahala tulipo yupo, ila hajaahidi kwamba atatujibu kila kitu. Sasa kinachotokea, Musa anapofika jangwani hapa katikati, watu wameshatolewa huko kwa favor, kwa chakula, kwa kila kitu, kwa mana, kwa kuwapitisha kwenye, yani wanaenjoy, Mungu ni mwenye nguvu, wana furaha. Sasa Mungu anafika sehemu ashawachukua Misri, tayari ameshairudisha bahari ya Shamu, hawataigawa tena. Yaani mule jangwani hata wangepanga kurudi Misri wasingerudi. Wanapita wapi? Kwa nini kiendelee sasa? Kashaiziba na bahari na wameshamuua Farao. Nini kiendelee? Hawa watu wako Musa, sura ya 18 Kutoka, wameshafika nilipo sasa. Walete ni wape jinsi ya kwenda na nani? Na mimi. Ndo anawasetia, anawaambia huko mnakokwenda Kanaani, kwenye nchi inayojaa maziwa na asali, mtalazimika kulima kila mtu. Utajipambania kuendesha familia yako. Sasa ili muje kuwa matajiri, nyote mkibaki kwenye nyumba yangu, Maisha hayataenda. Nimelitenga taifa la kabila la Lawi wakawe makuhani kwangu mimi. Na sasa ili wawe makuhani wa kuheshimu wewe Musa, nina seti taratibu za maisha yako nazianzisha mimi. Ndo Mungu akaanzisha taratibu. Akasema sasa Walawi wote hawatafanya kazi. Ninyi wengine makabila mengine mutafanya kazi na sehemu ya sadaka zenu mutazileta kwao, ili wao waendelee kuwaombea huku, ninyi muendelee kutafuta pesa. Ndicho kinachotokea kwenye makanisa. Hakuna tajiri anayeshinda kanisani anaomba. Matajiri wanaombewa na sadaka zao. Ndiyo ile ya Kornelio mlioniuliza. Sikiliza. Katafute kanisa lolote duniani lenye wachungaji na lenye watu mabilionea wanaoshinda wanasema baba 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 kanisani. Hakuna kanisa lolote likitaka kuwa tajiri liwafundishe waumini wake kutafuta pesa, wakizipata wamletee mchungaji aendelee kuwaombea. Kwa sababu mchungaji akiwa na stress, hana hela za karo ya shule, waumini hamtafanikiwa. Atabidi aliache kanisa aende kutafuta. Kwa Mungu akaseti sheria kwamba Walawi hawa hawatafanya chochote, watatakiwa kubaki kanisani badala yako. Na ndio sababu wewe unalipa. Unajua ninyi watu mnadhani sadaka ni kawaida. Sadaka ni malipo ya muda ambao ungekaa mbele za Mungu. Yaani wewe ulitakiwa ukaa mbele za Mungu masaa 5 ukiomba. Lakini hayo masaa 5 umeajiriwa wapi? Kazini. Na nguvu inayotumika kule ni ya Mungu. Na muda uliotumika ni wa Mungu ambao ulitakiwa ukae mbele za Mungu, unafanyaje? Unamwabudu. Kwa hiyo mna compensate. Mungu ana compensate pale. Anasema mwezi mzima huu uliotumika mshahara wako ni 300,000. Mimi kwako nitachukua 30,000 ambazo zitacompensate muda ambao ungekaa mbele yangu. Kwa hiyo mwisho wa mwezi unatakiwa uje na 30,000 kama malipo ya muda ambao ungetakiwa kukaa wapi? Kanisani. Inaitwa zaka. Na ndo sababu kila muumini kila Jumapili anatakiwa awe kanisani. Kwa nini? Kule new kibali cha wiki nyingine. Kwa sababu wiki ina expire Jumamosi jioni. Ina expire. Inatakiwa ianze tena Jumapili jioni. Ndio inatakiwa kuwa hivyo. Yaani watu wote ikifika Jumapili waje kanisani wabarikiwe, ile expiration ya kibali cha Jumapili cha wiki iliyopita kiishe, na wasije mikono mitupu, waje na walivyovivuna wiki nzima.